Ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi.
Dar es Salaam Kumekuchaa. Dar es Salaam Kumekuchaa. Huyu si mwingine ni mhubiri wa kimataifa Bishop Robert. Mara tu baada ya kutoka Marekani kwa ajili ya Injili, Bishop Robert atakuwa na mkutano mkubwa wa Injili jijini Dar es Salaam, Kunduchi Kanani Bible Church. Hivyo unakaribishwa wewe mkazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika kwa siku mbili tu, utakaofanyika kwa siku mbili tu, utakaofanyika kwa siku mbili tu, yani Jumamosi na Jumapili ya tarehe 21 tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ni siku mbili za muujiza wako. Njoo upokee muujiza wako bure kabisa, bila maji, mafuta ya upako wala visaidizi vinginevyo vya imani.
Nane.
Margaret.
Ulikuja na tatizo gani hapa, Margaret?
Nilikuwa nimepooza afu siongei.
Ulikuwa uongei? Sasa hizi ulimi umefunguka.
Naongea. Na furaha.
Ah. Kwa muda gani umekuwa uongei?
Muda wa miaka 3.
Miaka 3 uongei.
Nimepooza.
Sasa hizi unaongea unaona ajabu.
Naongea.
Haya ndio
Mimi niko Tabora, wilaya Kaliua.
Kaliua.
Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anafanya kazi. Watu msicheze. Huduma ni hapa ni ya bure. Ni nguvu zako wewe kusafiri, hata kama uko Uganda, kama uko Tabora, uko tokea huko Dar es Salaam nako mtumishi, kusanyikeni wagonjwa mkahudumiwe.
Ukapokea muujiza bure bila gharama, bila maji wala sabuni.
Bila hatukupata, sikuchajiwa pesa yote. Mimi mchungaji nikwambia ukweli wenyewe, nitakuomba unisamee katika hili. Jana sijaja hata shilingi 100. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba ni wizi wa watu wale wanaokwenda kuiba tu.
Sawa sawa.
Wapo watu wengi sana wanahubiri kwa sikuja hata shilingi 100.
Sawa sawa.
Lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba sio pesa, bali ni katika kuhubiri Mungu ndiye anatenda muujiza.
Yes, yes.
Mungu akubariki sana.
Yes, yes.
Haleluya! Huku roho ina sita, yawezekana kupona ukimwi, lakini nikasema mahali hapa ni mwisho wa mateso yangu, na mume wangu ninaondoka naye. Yaani huyu mume tayari namuona kifuani mwangu. Mmoja baba alikuwa anatumia dawa za kuongeza siku, ninazo hapa, hebu kwanza nizitoe.
Inasemaje? HIV. Haya, ndio amepewa kitambulisho. Hii ya kwanza hii ni ya kupokelea dawa za ukimwi. Hii ya pili baada ya kwenda kupima baada ya maombi HIV. Piga makofi na vigelegele.
Hivyo unakaribishwa wewe mkazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika kwa siku mbili tu, yani Jumamosi na Jumapili ya tarehe 21 tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ni siku mbili za muujiza wako. Njoo upokee muujiza wako bure kabisa, bila maji, mafuta ya upako wala visaidizi vinginevyo vya imani. Ikiwa unataka kufika kanisani hapo, panda daladala zinazotoka Mwenge kwenda Tegeta, shuka kituo cha daladala JKT, vuka barabara, angalia bondeni, utaliona kanisa hilo. Na wale wanaotoka Bagamoyo, panda daladala zinazoelekea Mwenge, shuka kituo cha daladala JKT. Baada ya Tegeta, shuka bondeni, utaliona kanisa. Kama ukishindwa kuliona kanisa hilo, tafadhali muulize mwenyeji wa maeneo hayo, atakuelekeza. Bila kusahau, mkutano huu utakuwa live, yani mubashara, moja kwa moja kupitia YouTube account ya Robert TV Tanzania na kupitia kingamuzi cha Azam TV Robert Television, au kwa mawasiliano zaidi waweza piga simu namba 0653 00 16 15 au 0653 77 05 24. Wote mnakaribishwa.